Jua Kenya na Tanzania ni kama kitu moja sasa. Sisi ni kama mandugu na madada. Sasa lazima tushikane pamoja, tuende mbele pamoja. Comedy nilianza kufanya 2016. Kwa hivyo sio muda mrefu sana. Karibu miaka ngapi hiyo? 3 4 hivi. Kwa unaona hata nywele ni kama yake. Unajua hata kwa familia kama firstborn ni mwizi, kila mtu ni rahisi sana kuwe mwizi. Yeah, kila mtu atakuwa mwizi kwa hiyo familia. Sasa yeye ni mcheshi, wacha tukue wacheshi. Kila mtu ni mcheshi kwa nyumba. Leo tumekuja Dodoma Tanzania kutikirinya, kuchekesha. Show ya leo tunaenda kuiangamiza, tuikanyage kanyage, alafu tuibebe mgongoni. Ushaelewa? Alafu tukienda wakitumisi tutarejea. Ndio kitu tutafanya.
Nilianzia nilipokuwa Vancouver, Canada. Niko katika masomo, nikaanza 2014, mwezi wa 4 tarehe 9, naikumbuka. Kwa hiyo yani hivi karibuni nilikuwa mwaka 5 kufanya stand up comedy. Na kule nilikuwa sana nafanya na naandaa show ya Afrika wenzangu. Kwa hiyo ilikuwa wa Zimbabwe nilikuwa nafanya nao, wa Zambia, wa Nigeria, wa South Africa. Alafu mwezi wa 7 ndo nimerudi nyumbani. Maana nasikia TTCL wamesema rudi nyumbani kumenoga. International comedy naona sana wanakuwa wana base na vitukio ambavyo vimetokea yani hapo kwa hapo. Kwa hiyo wanakuwa sana hawaigizi. Yani hapa vinakuwa vitu ambavyo wanaigiza vinaelewana yani hapa kwa hapa. Lakini tuseme mtu anayefanya stand up comedy wa Japan anaweza kusema kitu ambacho mtu wa New York anaweza kufahamu. Maana ni vitu ambavyo vinakuwa vya ulimwengu. Kwa hiyo tofauti sana ndo hiyo. Yaani vitu tunafanya vya ulimwengu au vya local. Mimi kusema la kweli mimi nawapenda sana wa stand up comedy wa Kiafrika. Maana ni vitu ambavyo wanavyoongelea mimi vinanigusa sana. Kwa hiyo nakuwa najikuta nacheka sana kwa sababu story zao zile, yani kama niko tayari niko pale nao. Wanavyonielezea vitu vya nyumbani, vitu vya mtaani. Kwa hiyo sana sana mimi pia nikiwa nafanya stand up comedy ya Kiingereza na kwa sana na base kwenye Kiswahili, alafu nageuza kuwa ya Kiingereza. Kwa sababu wanakuwa watu sana ndo wananielewa hivyo. Yeah, kwa sababu inakuwa yani kitu ambacho ni original. Maana nikisema niwaigize Waingereza, wazungu wote, wanakuwa kama wanaona kwamba huyu ni muigizaji, lakini sio stand up comedian wa kweli. Kwa hiyo mimi naanza kwanza vitu vya asili, alafu ndo napeleka Uingereza.